Yes, mambo vipi, mambo ni aje mtazamaji wa Niyako TV popote pale ulipo, ni kusihi tu uendelee kutufuatilia kupitia akaunti zetu za Instagram, Facebook na YouTube kama Niyako TV, lakini usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Niyako TV na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza zaidi kuzipata taarifa hizi za kimichezo. Jina langu ni Saidi Ali Injohe, niko hapa kukujuza habari mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, haswa kukuletea stori mbalimbali za zamani ambazo si rahisi kusahaulika katika kumbukumbu za kimichezo. Leo nimekuletea neno ambalo watu wengi wanalitamka lakini hawajui nini maana yake na nini chanzo chake. Panenka, nini maana ya panenka? Nini asili ya neno panenka? Panenka ni penalti ambayo inapigwa na mastaa tofauti tofauti, lakini wengine wamekuwa wakipatia na wengine wakikosea. Leo nakuletea asili ya panenka. Panenka ilianza kupigwa rasmi mwaka 1976 na mwasisi wake alikuwa ni Antonio Panenka. Ni mchezaji ambaye amezaliwa mwaka 1948 katika nchi ya Czech Slovakia. Mchezaji huyu mwenye futi 5 ambaye alikuwa akicheza nafasi ya attacking midfielder, yani kiungo mshambuliaji. Penalti hiyo ilipigwa katika mechi ambayo ilikuwa kati ya West German pamoja na Czech ya Slovakia. Penalti hiyo ilipigwa na Antonio Panenka kwa aina ya tofauti kabisa. Ni moja ya penalti ambayo watu wengi wameshindwa kuipiga, lakini mara ya mwisho ikaja kupigwa na Zinedine Zidane, lakini mara ya mwisho ambayo tukaja tukaiona ilipigwa na Sergio Kun Aguero, lakini hakuweza kufanikiwa kupata penalti hiyo. Lakini si ile ambayo imepigwa na Meddie Kagere ambayo watu wengi wanasema ile si Panenka ni Panenka. Mimi ni mtangazaji wako Saidi Ali Njohe, nipo hapa kukujuza matukio yote ya kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikusihi tu uendelee kusubscribe katika chaneli yetu ya kimichezo ya Niyako TV. Asante.